Nazareth, hongera sana, umeingia kwenye historia wakati ambapo timu ya kwanza inachukua ubingwa mara 30. Ulikuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wametangaza mchezo huu. Kwanza tuambie, unazungumziaje ubingwa huu wa Yanga ambao hii leo anakwenda kutangazwa rasmi baada ya kufikisha alama ambazo hata ambaye atazifikia hataweza kuwa bingwa?
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mara ya pili nawatangaza watu wanaotoa ubingwa. Nakumbuka last time nilitangaza mechi ya Yanga na Dodoma pale Chamazi, Young Africans kashinda 4-2, tena kitokea kwa comeback kama hivi, na leo tena na watangaza Young Africans wakishinda kwa comeback dhidi ya Mtibwa. Nafikiri imekuwa ni pieces ya matches ambazo mimi alhamdulillah nimebahatika kuzifanya, lakini pia nimezifanya mechi ambazo ni decisive points, decisive moments ambazo zimekwenda kuamua moja kwa moja kwenye matokeo ya ubingwa. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri na ni kitu cha furaha kama mtangazaji, pia kama sehemu ya historia, kwa sababu sisi kila mtu anapenda kutangaza kwa historia, kila mtu anapenda kutangaza moments kubwa inapotokezea hivi. Nafikiri mpaka sasa hivi kitu pekee ambacho naweza nikawa sijabahatika labda ni kutangaza finali ya CAF Champions League, ndio sijabahatika hicho, lakini nimefanikiwa kutangaza World Cup, nimefanikiwa kutangaza AFCON, nimefanikiwa kutangaza finali ya kombe la shirikisho ya Young Africans, kutangaza nusu finali ya Young Africans kombe la shirikisho, kutangaza robo finali ya Young Africans ya kwanza, nimetangaza michuano mingi. Nafikiri ni finali tu ya CAF Champions League ndio ambayo sijatangaza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwangu ni proud moment, na nafikiri kila mtangazaji anatamani kufanya moments kubwa kubwa kama hizi, na alhamdulillah kwa wakati huu zimenifikia mie, inawezekana next season zitamkuta mtu mwingine ama wakati mwingine. Alhamdulillah.
Inshallah tuseme endelee kwa kwako. Tuambie, ulisikika ukisema kwamba Mtibwa amejifanya kama amezimia wakati anapigana, lakini akaendelea kunani.
Yeah. Mara nyingi yale ni maneno yanayokuja tu on the spot kwa sababu ya kitu ambacho kinajitokeza pale. Nakumbuka unajua Mtibwa ndio walikuwa waanza kupata goli, wakafungwa wao, kusawazishiwa, wakafungwa la pili, wakafungwa la tatu. Ile kuna wakati ambao zamani kwenye michezo ile ya kitotototo mnaweza mkawa mnapigana. Sasa ukishaona umezidiwa unajifanya umezimia ili yule akuache. Lakini Mtibwa wamefungwa mbili, wakaonesha upole, wakabaki nyuma. Yanga akaendelea kuwafunga, ndio ile nikasema unajifanya umezimia afu mtu anaendelea kupiga vile vile. Kwa hiyo ni moment ya kawaida.
Wapi umeona Yanga wamekuwa bora sana msimu huu? Tusipozungumzia huu mchezo, maana msimu ndio umewafanya wawe mabingwa.
Nafikiri eneo la midfield limebeba ubingwa wa Young Africans, eneo la technical bench, uongozi, kila department imetimiza kwa ukubwa matakwa yake. Nafikiri timu ni ili iwe bingwa ni chain, ni mnyororo ambao lazima mmoja ufanye kazi na mwingine ufanye kazi, meno yale yashikane ili iweze kufanya kazi. Jino moja likimongonyoka, timu inapoteza ile direction. Kwa hiyo ni uwezo wa kuzihandle zile challenges ambazo mnakumbana nazo katikati ya msimu, na mwisho wa siku mnakuja kuchukua ubingwa.
Nazareth, tuambie kama timu za Tanzania nje ya Yanga zitaendelea kufanya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya msimu huu, tunaweza tukashuhudia Yanga akaenda kuchukua mara 31.
Nafikiri si rahisi kusema hivyo, lakini unaweza ukashawishika kwa sababu ya opponents wanavyofanya vitu vyao. Ukiona timu ambayo ilikuwa ndio bora zaidi kwa wakati uliopita inaweza kufanya sajili zikawa zina feli zaidi kuliko zinazopatia, maanake pia kuna changamoto. Kwa hiyo kama hawata wake up, kama hawataamua kunyanyua mapanga na kuweza kufanya kilicho bora, wanaweza kujikuta wanaingia tena kwenye usumbufu sio lazima. Lakini to me, honestly speaking, nafikiri ilikuwa ni muhimu wao kuweza kufanya zaidi ya hiki ambacho wanakifanya.
Asante sana. Stopisha hiyo.